Your accuser. Ingia katika makubaliano na mtesi wako kwa haraka. Kumbe kuna uharaka pia wa kushughulikia mtesi au mshtaki wako. While you are on the way traveling with him, mkiwa safarini mkisafiri pamoja naye. Lest your accuser, ili kwamba yule anaitwa yule ambaye ni mshtaki wako asije akakutia akupeleka kwa hakimu, na anasema naye hakimu akakupeleka kwa askari, naye askari akakutia gerezani. Anasema nawaambieni iliyo kweli, yangu inasema truly I say to you, nawaambieni iliyo kweli, you will not be released until you have paid the last fraction of a penny. Hamtaweza kuachiliwa kutoka pale gerezani mpaka mmelipa senti yenu ya nini? Ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo najaribu kusema nini? Na usikilize vizuri sana kama ilivyo. Kwamba Mungu wa mbingu na nchi anatueleza kwamba unatakiwa ufanye haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia, kuna watu wanaona hii ni shida, hili ni tatizo, lakini wanadumu kukaa nalo muda mrefu bila kulishughulikia. Imesema fanya haraka. Haleluya. Fanya nini? Fanya haraka, uwe na wepesi wa kushughulikia hili tatizo. Usisubiri lidumu muda. Haleluya. Usisubiri livute muda. Usisubiri liende miaka. Umeshafika mtu wa miaka 50 ndio unaanza kusema sasa nianze kushughulikia hili tatizo. Hata kuna madaktari wengine wakipokea wagonjwa wanawachapa na makofi na kuwafukuza. Haleluya. Anakuambia huu uvimbe mpaka unafika hapa, haukuwa unasikia uchungu? Haukuwa unaelewa kwamba huu ni uvimbe mpaka umefika umri huu. Tukipasua utapata shida kuliko ambavyo ungekuwa mwanzoni. Imetokea kwa watu wakaambiwa na madaktari, hatuwezi kusaidia, tunakupa tu vidonge vya kupoza, sababu tusiwezi kusaidia, umeshachelewesha muda. Kwa hivyo unaposhughulika na mtesi, mshtaki wako, ni vizuri pia uwahi muda. Haleluya. Kabla hapo nataka kuzungumzia somo hilo ambalo nasema namna ya kumshughulikia mtesi. Sasa namna, nitakueleza hatua ya kwanza, hatua ya pili, namna ya kupambana naye mpaka uhakikishe kwamba ameondoka, mmemalizana naye, asiwe sehemu ya safari yako ya uzima wa milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima uwe makini kuangalia safari mapema. Angalia mtesi, mshtaki wako mapema, shughulika naye, pambana naye. Nilifundisha siku ya kwanza kuhusu muda na nyakati. Pambana naye muda ungalipo, shughulika naye kwa wepesi kabla ya giza kuingia, kabla ya wakati ambapo hakutakuwa na wakati wa neema. Pambana naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa unasikia mshtaki wako, kitu cha kwanza lazima umjue. Unatakiwa ujue mshtaki wako ni nani. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Kabla hujapambana na mshtaki, mjue ni nani. Haleluya. Kwa lugha rahisi, ni lazima uelewe dhambi inayokusumbua. Ni eneo gani ambalo wewe unaonekana unakamatwa, unatekwa, unawezwa, unasumbuliwa. Usiishi tu kwenye maisha yasiyokuwa na mtazamo wa kuelewa. Jua wewe una shida gani. Unajua kuna watu usafiri muda mrefu lakini wana matatizo na hawasemi tu. Bwana asifiwe. Na katika mimi maisha yangu mimi sipendi mtu mnafiki. Mimi binafsi sijui Mungu. Na watu wengi wao wanasema ana msimamo mkali sana. Mimi sipendi mtu mnafiki. Nitablock. Siwezi kabisa kuishi na unafiki kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe. Mtu ukiwa mjanja mjanja hatuwezi kwenda na wewe. Hata kwenye huduma ya toba na urejesho. Siwezi kwenda na wewe kama wewe unakuwa mjanja. Unaingiza ingiza vya kwako, unafanya mambo ya ovyo, siwezi. Tutapishana kwa sababu ninajua. Haleluya. Kutokuwa mkweli ni dhambi pia. Kutokuwa mwaminifu ni dhambi. Kutokuwa muwazi ni dhambi. Kwa hivyo anasema hapa Usiwe na mnafiki kwamba hujui kwamba shida yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umfahamu mshtaki. Mimi shida yangu ni mdomo. Yaani lazima ujue katika viungo vyangu vyote, shida yangu tu mimi ni mdomo wangu. Nikishaongea nimevuruga mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nitakiwa umjue? Ukishamjua ndipo utakapokuwa na uwezo wa kumkabili. Sawa sawa. Huyu ni mshtaki wangu, nimeshamjua ni fulani. Sawa? Unaanza kutafuta mbinu ya kumkabili maana umeshamjua. Sasa huwezi kumkabili mshtaki usiyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Hata mahakamani mtu anakwenda anajua kesi namna ya kuiweka. Hata ushahidi huwezi kupika tu ushahidi gushi gushi. Kijana wangu mmoja aliingia gerezani, Pastor Zakaria. Watu wakapeleka mahakamani ushahidi gushi. Oh, ilikuwa hivi, akafanya hiki, akafanya hiki. Alikuwa anasimulia baada ya kutoka gerezani, alikuja pale kanisa la Mwanza, huko nilipofungua madhabahu mpya. Akaja akaeleza ushuhuda wake. Jaji mkuu alipoangalia mahakama za juu, akasema hawa majaji wapumbavu kweli. Akaangalia walichokiandika, walivyokipishanisha, walivyokipeleka, akasema mbona huu ushahidi umepikwa? Hakuna kitu kilichofanyika kama dhambi hapa, hakuna kilichofanyika hapa. Yaani imepikwa hili likawekwa hapa, hili likawekwa hapa, alafu ikapishana. Mtoto wa kwanza alisema hiki, wa pili akasema hiki, wa tatu akasema, wakageuza wote. Huyu anakuja anasema kwake, huyu anasema kwake. Mara ya kwanza walisema wanafanana. Yaani vitu vikaharibika. Jaji akasema huyo mtu aachiliwe huru, hakuna kilichofanyika kama hiki. Kwa sababu aliangalia, hawajui kilichotokea, hawajui kesi, hawajui chochote. Ushahidi nao ulikuwa ni gushi. Kwa hivyo huwezi kumkabili mshtaki usiyemjua. Na kuna watu wanataka kujifanya malaika kwamba wao hawaoni shida, hawaoni kwamba hili jambo ndio linanitesa kwenye huduma na maisha yangu, wanaenda tu. Hapana, ni lazima utambue huyu ndiye mshtaki wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni uzinifu, useme kwamba mimi tu, sema tu ukweli na ujue kwamba mimi kwenye mambo mengine niko sawa, nimetakasika. Lakini kwenye uzinifu hapa ndipo nilipo na shida. Na usijifanye malaika kwa Mungu. Hata wakati mwanamke Msamaria anaongea na Kristo pale kwenye kisimani, Kristo alimuuliza tu, sawa, una mume? Alisema nini? Sina. Akasema umesema kweli. Hata ule uliye naye sio wa kwako. Sasa kusema kweli na kumtambua mtesi wako ni kitu kizuri sana. Yule mshtaki wako, na uwe mkweli, sema tu kweli, sina. Haleluya. Kwa maana halisi ninafanya uzinzi, sio kwamba nina mume, hawa ni wazinifu pamoja na mimi. Sasa ukishagundua ni roho ya uzinzi au ni tabia ya uzinifu, inakuwa rahisi wewe kwenda kwa Mungu kumwambia mshtaki wangu ni roho ya nini? Ya uzinifu, nisaidie Bwana. Ni inakuwa kesi ndogo, lakini haujui. Unalia tangu asubuhi, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Unageuza kilio kinakuwa cha blue, kinakuwa cheusi. Kilio kinaenda hivi, kinarudi hiki, kinakuwa hiki, mara unaweka miguu juu, mara mikono juu, mara kichwa umefanya hivi. Unalia asubuhi mpaka jioni, lakini hujasema shida yako ni nini. Hata mama Asimo, mtoto wako huyo akija garagara hapo tu mbele yako alafu haongei, unachapa fimbo huyu. Anageuka tu hivi. Unalia nini hapo? Niambie unalia nini? Ni ziwa, haya shika. Kwa sababu lazima akueleze kwa nini analia. Amen. Niendelee niache? Unaweza sifi. Na bila kumjua mtesi hautaweza kujisaidia. Bila kumjua mshtaki wako hautaweza kupata faida katika ufalme huu. Ni lazima ujue mshtaki wako ni nani. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima ujue kama ni udanganyifu, wewe kwenye vitu vingine uko sawa, lakini kwenye eneo la nini? Wewe ni mdanganyifu sana. Hata ukiachiwa mji utunze, utafanya vya kwako tu, utakuja kusema uongo. Wewe ni mdanganyifu. Amen. Haleluya. Ukijua kinachokutesa ni nini? Ni hasira. Mimi tu shida yangu, yani huwa nimepeswa kukasirika. Nikionywa ni shida. Sawa eh? Nikikosewa ni shida. Yaani hutaki kuona kitu kimekosewa kwako. Na ukikosewa hauna muda umeshakasirika. Haleluya. Bwana asifiwe.
Na pia ukiingiwa na kiburi lazima ujue umeingiwa na kiburi. Haleluya. Ukikosa kujua umeingiwa na kiburi utakufa tu, kwa sababu hakuna namna ya kuisaidia kama hujui. Na ndio maana unaweza ukamuonya mtu asiyejua kosa lake na ukashindwa kumsaidia kwa sababu hajui kosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wanaotubu wanaenda kutubu kwa kusema kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto wangu mmoja wa kiroho alikuja kwangu siku za nyuma. Anakuja, baba, nimekuja kutengeneza. Akakaa kwenye kiti. Na nimuuliza, haya, umekuja kutengeneza ni gari, viatu, mtu, shamba? Nimekuja kutengeneza. Ananiambia hivi, eti nilisikia ulisema mimi nina makosa. Mimi nilisikia wewe una nini? Makosa. Sasa umekuja kutengeneza nini kwangu? Nikamuuliza, haya, mimi wewe unasema ulisikia mimi nimesema una makosa, si ndio? Makosa yapi? Nikamuuliza. Akasema, wewe uniambie. Kuna watu wengine wahuni kwenye huduma. Na waita wahuni. Hata kama umeokoka wewe ni muhuni kabisa. Muhuni. Huwezi kunidanganya kwamba eti mstari wote huu hakuna hujui kwamba kuna makosa. Hujui. Wewe hujui kuna tatizo. Nikamwambia wewe, kama umeshinda kuja kutengeneza hapa, simama juu. Nilimwambia hivyo. Na ukifanya msenda kutandika makofi. Kama una haunizidi umri, nitakuchapa kweli. Simama juu, toka nje. Tena nilimwambia hivyo. Simama juu uondoke. Kwa sababu huwezi kunidanganya hapa kwamba pamoja na mambo yote umeyafanya hujui makosa yako. Alafu unakuja kuniambia mimi ndio nikwambie. Ina maana unakuja kunipeleleza. Wewe ni askari pelelezi wa uhamiaji. Na kufundisha kitu namna kushughulika na mtesi, sawa? Mshtaki wako lazima umjue, sawa? Usijaribu kuigiza. Hii safari haina maigizo. Nikwambie, kama wewe ni mlemavu, mwambie Mungu mimi ni mlemavu. Mwambie ili aunge mguu. Hii safari haina maigizo ya utakatifu. Kama umeshindikana, lala madhabahuni, mwambie naomba unipe neema ya kuishi maisha matakatifu. Usiigize habari hizo. Mshtaki wako umjue. Nikamwambiaje? Sasa kama wewe haujui kilichokutatiza mpaka umefika hapa ulipo, na wakati anazungumza amekuwa mkavu kiroho, hakuna chochote. Nikamwambia hivi, kesi ni ndogo, amka, simama. Haya, ukisha simama, unaona mlango ulipo, toka nje. Haya, nenda salama, uwe na amani. Akataka kuongea, nikamwambia si nimekuuliza mwanzoni wewe umekuja kutengeneza nini? Haujui. Basi ondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu hujifanya malaika. Angels. Na katika vitu ambavyo hutakiwi kufanya makosa, kujifanya malaika. Na kufundisha njia ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaona kweli? Pastor Jessica, hata hapa mimi nimekuja kwa sababu ni mnyenyekevu. Nisingekuja, unajua hivyo? Nisingekuja hapa. Ilikuwa imekwisha. Lakini nimekuja tu hapa kwa sababu ni mnyenyekevu. Lakini nisingekuwa mnyenyekevu, nisingefika hapa, nisingekanyaga madhabahu hii. Ni kwa sababu tu kuna kitu nakijua, sio malaika, mimi mnyenyekevu. Nikashuka, nisema acha niende nikawahubiri hawa watu. Sasa unafika mahali unataka uwe malaika, unataka uwe kakamka Mungu, unataka uwe kitu fulani, haujui kwamba umekosea wapi. Kweli. Hivi hata ukipika ugali ukakosa kuiva, pamoja na kushika kwenye vidole ukakwama kwenye, hujui kwamba hujaiva. Wapika ugali mnanielewa? Ukipika ugali alafu kaingiza vidole ukakwama kwenye vidole, maana yake umeiva au hujaiva? Haujaiva, si ndio? Pamoja na kushika ugali hivi alafu ukaona umekwama kwenye vidole, unajua bado unasema umeiva. Lazima useme ugali haujafanya nini? Hata ukiunga mboga vizuri alafu kaleta hapo, anayekula ugali anasema kwamba huu ni unga sio ugali. Alafu anasema hizi ni mboga. Kwa sababu kuna kitu kimeharibika. Kuna watu wengi wanasafiri safari hii na mizigo inawelemea, wanashindwa mpaka kufika wanakoelekea katika hatima zao. Ni kwa sababu moja, wanajifanya kuto kujua mshtaki ni nani. Amen. Hatua ya kwanza nimesema ufanye nini? Umfanye nini? Umjue mshtaki wako. Shida yako ni nini? Kama ni movie, mimi shida yangu ni movie tu. Kama ni kupigana na watu, shida yangu ni kupigana. Kama ni masengenyo, mimi shida yangu yani sikai bila kuwasema watu.
Nyuma ya pazia huko. Sishikai bila kuwasema watumishi wa Mungu. Sikai bila. Usijue tu hii ndio shida yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nachokifundisha hiki ndio njia ya Mungu. Kwa sababu watu wengi wanaokoka lakini hawafikii hatima yao vizuri. Shida ni moja, michanganyo njiani. Kuna vitu hawavishughulikii viishe, wanaendelea navyo na hamtafika mnakoenda kwa sababu ya makosa hayo. Haleluya. Kuna injili imehubiriwa kwamba ukishaokoka ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Lakini kwa nini leo hakuna nguvu za Mungu katika makanisa ya Mungu? Watu hawaendi sawa, wanaferi kila siku na kunungunika kila siku. Ni kwa sababu kuna namna wanakwenda isivyotakiwa. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Kuna namna wanakwenda isivyotakiwa. Ndio maana Paulo alipokuwa anamfundisha mchungaji Timotheo alimwambia hivi, waambie watu wasivyo sawasawa na Mungu. Ndio injili ya watakatifu. Usianze kuambia baraka mtainuliwa, sijui gari linakuja kesho. Waambie wasivyo sawasawa na Mungu. Maana wakikaa sawa na Mungu hakuna haja ya kuhubiriwa gari wala RAV4 wala Prado wala mke wala mume. Hutaki kuhubiria vitu kama hivyo. Ni vitu vya kawaida sana. Unatakiwa tu uhubiriwe njia ya Mungu uijue na uishi. Mengine yatakuja tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unafahamu mshtaki wako? Unajua ni wapi ambapo wewe ni dhaifu? Ukishajua una uwezo kumkabili Mungu kwamba Bwana, nimekuja kwako. Sawa? Kuanzia leo ninaomba unisaidie. Mimi ni muongo sana. Ndio dawa ya kupona kwako. Unajua una shida. Pasipo kujua hakuna tiba. Haleluya. Pasipo kuna kijana mmoja wakati niko sekondari nikiwa kiongozi wa chama cha Kristo, hapana Daniel Cheruiyot, wale wa Kalenjin, wale warefu, wale wanaokimbia kwenye taifa lile. Akaja kwangu akaniambia, mtumishi, naomba tukae chini. Maana mimi nilikuwa kiongozi wake kipindi hicho nikiwa form 4. Akaniambia, naomba nikueleze kitu kimoja. Mimi kwa kweli mambo mengine yote nimeyashinda, yote nimeyashinda tangu nimeokoka. Lakini kuna kitu kimoja tu, wadada, imenishinda hii. Unajua mtu kama wewe anaweza kukaa naye muda wote. Sioni shida kaa na mtu wa aina hiyo. Lakini mtu anayeigi, ai, Jesus Christ. Ndio maana watu wengine husema nabii ana misimamo mikali. Nikwambie hivi, kama unazunguka nyuma ya pazia mpaka Yesu anarudi, hakuna mazungumzo, hakuna kukaa meza, hakuna ushirika wa ibada. Nakwambia ukweli. Ni kwa sababu najua hakuna kitu kibaya kama maigizo ya Mungu. Akaniambia, mtumishi, niombe. Daniel Cheruiyot ananiambia niombee tu, mimi tatizo la wadada tu ndio linanisumbua. Mengine haya kuomba naweza, kufunga naweza, kusoma Biblia nasoma, nini, yani mpaka hata nguvu mnazitaka hizo. Lakini kwenye hili eneo tu ndio nimekuwa na shida. Na ni kweli hapa anazungumza ana mpenzi na yuko form 4. Nilikuwa najua kabisa na nilikuwa namjua mpaka mpenzi wake pia. Wakati ameongea hivyo, nikamwambia Cheruiyot, wewe ni mtu mzuri sana. Tena Mungu akubariki sana. Mimi nitakuwa rafiki yako, nitakuwa rafiki yako sana tu, wala usijali. Alafu nitakuwa nakuombea. Huwezi kuamini yule kijana alipita mitihani vizuri sana kwanza form 4. Vizuri. Tena alinizidi mimi. Mimi mwalimu wake. Kwenye mitihani alikuwa juu yangu. Japo na mimi nilipita lakini alinizidi. Alipata B plus, mimi nikapata B minus. Maana yake tulitofautiana alama moja. Alafu maisha yake yalinyoka sana mbele ya safari. Kwa sababu tu alikuwa mkweli. Unafiki unaua. Utapoteza vitu vingi kwa Mungu ikiwa mpaka Mungu unamdanganya pia. Yaani unaenda kwa Mungu kuomba, unamwambia akusaidie. Alafu usemi akusaidie wapi? Mwambie Baba, nimekuja. Mimi tatizo langu, mdomo wangu umenishinda. Kinywa kinanisumbua. Amen. Ni lazima uanzie hapo kwamba shida yangu mimi ni mdanganyifu. Shida yangu mimi ni muongo. Shida yangu mimi ni mzinifu. Shida yangu mimi mwasherati. Kahaba. Taja unachosumbuliwa nacho. Mungu huwa anajua, lakini anadiriki kuangalia ukweli unaosema wewe ili akusaidie. Mnapenda niendelee? Eh? Hivyo nimeanza kueleza kwamba hata unapokwenda kwenye maombi usipojipanga vizuri hutapata majibu. Sababu unaenda alafu unaficha fisi kwenye mifuko. Alafu unafunika. Baba, wewe ni Mungu, unajua mimi ni mtoto wako, unajua ulinipenda zamani. Sawa.
Haya maombi Mungu anajua, anakupenda, ni sawa. Shida yako nini mwanangu? Wewe unajua tu mimi ni mtoto wako, wala usijali mimi nikoje. Bado naomba hivi. Lazima umwambie Baba, nimekuja kwa jina la Yesu. Nimekuja kukuambia Baba, ninateseka. Unateseka nini mwanangu? Mimi shida yangu moja tu, uongo umefanya mpaka maisha yangu hayatamaniki. Ukishasema hivyo, Mungu anashusha neema ya kukusaidia. Tangu siku hiyo unaanza kuongea ukweli, Mungu anashusha neema ya kukusaidia. Na ndio maana kuna watu hutubu juu ya dhambi muda mrefu na hawafunguliwi. Ni kwa sababu huwa hawaelezi inavyotakiwa kwa Mungu. Wanaficha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unanielewa kweli? Mnakumbuka wakati Hana anaomba hekaluni, ile kwenye Agano la Kale. Alikuwa hana mtoto, si ndio? Akawa analia, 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 akaomba mpaka machozi yakaisha, sauti ikaisha, akawa anafanya. Eli alipokuja akamwambia, huyu amekunywa mvinyo asubuhi au? Lakini akasema, nahitaji lako lijibiwe. Aliposema hivyo, huyu akawa amepokea. Lakini ina maana Eli asingetokea, huyu mtu alikuwa apokee chochote. Kwa sababu tangu alipoanza kuomba hakuomba sahihi. Haujasoma Biblia vizuri. Akamwambia hitaji lako. Maana yake mtumishi wa Mungu ilibidi aingilie kati kwamba Bwana, hitaji lake ilijibu. Maana yake kusingekuwa na mtu mwenye ufunuo huo wa kusema hivyo, Hana angetoka pale kavu. Kwa sababu kuna kitu lazima ukitaje kwa Mungu ili Mungu ashuke. Kuna neema ya kumtoa mtu kwenye uongo, ni tofauti na neema ya kumtoa mtu kwenye uzinzi. Unisikilize vizuri sana. Kuna neema ya kumtoa mtu kwenye ukahaba na kuna neema ya kumtoa mtu kwenye uchawi. Ni vitu viwili tofauti. Sasa utaniuliza ninasemaje? Siku nyingine nitakuja kufundisha aina za neema katika ufalme wa Mungu. Aina za nini? Na ndio maana kuna mtu anaweza kuponya wagonjwa ghafla na kuna mwingine hawezi kuponya wagonjwa moja kwa moja. Anaomba wanapona baadaye. Haleluya. Mpeni hicho kiti, chukua hicho kiti tumpe. Haleluya. Kaa kwenye hicho kiti. Anaweza sifiwe. Barikiwe sana kwa kufika. Mnapenda niendelee? Kama wewe ni mkorofi, huwezi kwenda kwa Mungu unaanza kusema Bwana nisaidie, watu hawanielewi. Mungu anakuuliza hawakuelewi kwa nini wewe? Sema mimi ni mkorofi. Na hii roho ya ukorofi sijajua ni ya babu, ni ya mimi, DNA ya baba yangu, sijui ni ya nini. Lakini mimi nina shida hii. Sasa ukishasema hivyo, kitu cha kwanza unahitimu mtihani wa kujibiwa kwa sababu wewe umekuwa mkweli kwa Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba unisikize vizuri sana. Tunapokwenda kwa Mungu wetu, tunakuwa wa kweli na tujue tatizo letu tuliseme kwa Mungu moja kwa moja. Usifiche. Na wakati mwingine unaweza ukasikiza kama watu wanasikiza kwenye ibada, wewe omba maombi, anayekusikiliza atasikiliza, atajua mwenyewe. Ukisema mimi ni mwizi, ashauri yake. Atajua unaibia wapi, hiyo ni kesi nyingine. Bwana asifiwe. Mimi hapa nimekuja baba, mimi ni mwizi sugu. Nasumbuka kwenye wizi tu. Ila napenda kwenda kanisani na kumtumikia Mungu. Ila tatizo langu ni nini? Ni wizi. Au mlafi. Au masengenyo, fitina, husuda, wivu, hasira, kuna dharau, uzembe, uvivu, uchawi, ushirikina, kuamini nguvu za giza. Vyote hivyo ni dhambi tu. Mimi sina unyenyekevu. Kuna watu mpaka wanashindwa kupona kwa sababu hawezi kusema na mimi sio mnyenyekevu. Mambo yaliyotokea yote anajua ndio mkosaji, sawa? Anaelewa hapa shida hii imekuta kanisa hili lote. Ni vile si kunyenyekea mimi. Tunaelewana kweli? Sasa anashinda tu kusema mimi kweli sio mnyenyekevu. Kwa sababu ningenyenyekea maji yasingemwagika kiwagika. Lakini sababu hutaki kujieleza, hutaki kwenda kwa Mungu, useme ni mnyenyekevu na pia unyenyekee kwa wanadamu wenzako. Kuna wakati ambapo unanyenyekea hata kwa wanadamu. Maana nitakufundisha namna ya kutoa vitu vingine katika maisha. Unaweza kuwa umeomba juu ya kitu, ukatubu, ukatakaswa, ukafanya kila kitu, mpaka na ngome ukaangusha. Lakini bado tatizo linaendelea. Ukiona umefika pale, ni lazima utafute mtumishi mwenye nguvu kukuliko wewe. Huwezi kujifanya wa rohoni. Tafuta mtu anayekuzidi wewe kiroho. Na hiyo ni utaratibu wa kibiblia. Tunaelewana kweli? Tunaelewana? Mnataka niendelee kufundisha? Mna haja ya kuendelea kufundishwa? Hebu nikwambie kitu. Mtumishi mmoja ni mtume.
Yuko Nigeria. Kijana kama mimi tu, umri wa kwangu tena. Anatumika na Mungu vizuri sana. Yeye alitoka siku moja kwenda kumfuata dada aliyekuwa anasuasua kiibada, anasuasua kuja kanisani. Ameokoka alafu akaona anasuasua, akasema yuko wapi? Acha nimfuate alipo. Nisikilize. Ndio nataka nikufundishe kwamba hata unapotoa mshtaki maishani mwako, ukiona amekuzidi akili, tafuta mtumishi mwingine. Basi unakubaliana na hilo? Tafuta mtumishi, mwambie samahani mtumishi. Tena mkae naye kikao. Naona kuna mambo yamenizidi unga. Nimeshaombea hili jambo litoke maishani mwangu, halitoki. Nimetubu, nimeomba, nimefunga, nimefanya kila kitu. Naomba tu nisaidie hapa. Ndipo naelekea kufia hapa hapa, naendelea kufia. Huwezi kuamini unapomzungumzia mtu ambaye ana neema inayokuzidi, huenda alishaye kupitia ni moja. Lakini pili, ana nguvu za Mungu kiwango kuliko wewe. Na huenda kama mamlaka alionayo sio ya kuchezea pia. Anapokuwa ni mtu wa aina hiyo, kitakachofanyika ni kifupi tu. Atakuombea kwa sababu ana neema kukuzidi wewe. Hilo neema itafanya kazi, ndio tatizo litakuwa limeisha. Ila ukishikilia ukasema nitakomaa nalo, kuna wakati mambo yanashindikana. Sasa huyu mtumishi akaenda kumtembelea huyu dada. Na unajua kuna dada wengine unakuwa nao makini, maana wanakuwa kweli hawajaokoka. Yeye hakujua. Unajua unaweza kutembelea wadada lakini sio kwa njia ya uzima. Bado wako kule. Alipofika kwa hiyo dada na Biblia yake na kila kitu, akaingia. Amekaa. Alipoinama kufungua Biblia hivi. Yaani ndio amsomee maandiko. Unajua walokole wanajua maandiko sana, sawa hiyo? Bila maarifa unaweza kupotea pia. Akachukua Biblia aanze. Alipoinama hivi kwanza kusoma Biblia, anafungua macho, dada yuko uchi kabisa, amevua nguo zote zote na ni chumba kimoja. Sasa unisikilizia. Nataka nikufundishe kitu ambacho kinahusiana na namna ya kumshughulikia mshtaki wako. Sawa? Tayari hapo mkaka akapata mshtaki asiyemtaka, amemuingia kwenye fahamu. Ndio maana yake. Akaingiwa na kitu ambacho ile picha alipoiona ghafla akaingiwa na roho fulani, aliingiwa na pepo liliingia, pepo liliingia, vup, akasikia kama kuna kitu kimemvaa, alafu ameshindwa kukihimili. Sasa yeye akawaza haraka kwa jina la Yesu kwamba ile mbinu ya nani, ya Yusufu. Akasema sasa huyu yuko uchi na mimi nina Biblia, anafanyaje hapa? Akapiga mbiu, akafunga mlango, fungua mlango, akaondoka. Pamoja na kuondoka, aliondoka na pepo. Narudia. Yaani amekimbia, ila kwenye fahamu zake na akili zake kulibaki ile picha ya mwanamke. Sasa ikaanza kumtesa. Akawaka tamaa. Anasema akawaza, nikimkuta huyo dada, ameshatoroka tayari ameenda, lakini anasema nikimkuta na baka tu. Yaani nikimkuta huyo na baka. Kwa hivyo ile roho imemvaa, imemzingira, imemkamata, imemfunga, hana la kuongea, hana chochote. Hasa akawa nawaza, hapa nafanyaje? Kuna kufunga na kuomba, akafunga na kuomba. Oh, fululiza maombi haikutoka. Akaenda akakesha. Kesha kesha wewe. Maana tunaambia tukesha sisi tuingie majaribuni sisi nini? Akakesha. Hamna kitu. Akasema sasa hapa nilikofikia naenda kufa. Maana kama ni zinaa imeiva. Na hapa ninakoelekea sitakosa kutenda dhambi. Akapewa tu wazo kwamba mtafute mtumishi fulani. Wakati huo amelemewa, ameomba maombi yote, amekemea mpaka zile nafunga kwenye ulimwengu na kurarua roho wa zinaa. Amemaliza yote, yote yameisha. Yote yote yote. Yote yameisha. Sasa hapa kilichobaki ni kufa kwenye zinaa sasa. Akakumbushwa tu kwamba Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Alikuwa hajamalizwa mzima mzima. Unajua kuna wakati unamalizwa kipande lakini hujaliwa wote mzima. Sawa, unaweza kula mua ukabakiza kaki. Alikuwa amebakiza kipande ka nafsi, akajatiwa unajisi. Akaambiwa hivi, mtafute mtumishi fulani alafu mwambie tatizo lako. Sasa wale ambao mnasema mimi ni mtambo wa kiroho, sihitaji baba wa kiroho, sihitaji maelekezo, nilishaitwa. Uliitwa na nani? Pumbavu. Na sisi tuliitwa na tukakaa chini ya watu. Wewe mjinga wa wapi wewe? Na sisi tumekaa na watu wakatufundisha, wakatuelekeza. Usidhani nimefika hapa kwa sababu nimeitwa tu. Kuna watu wamenionya, kuna watu wamenielekeza barabarani. Hey. Lakini mimi sina shida. Kuna vitu vingine vitakushinda. Wakati Pastor Zakaria anapitia matatizo yale, sawa?
Nimemshika hivi mpaka mwisho.